Mam. Mam. Njoo ulete chakula bwana. Unajua huu wakati saa hii watu wanapita pita hivi, naona mambo, naona hatari mimi.
Na wewe, kwani unasikia njaa aje?
Eh?
Unasikia njaa sana?
Mimi hata nimeosha mikono tayari.
Umeonawa?
Eh, nimenao mimi.
Okay.
Eh.
Okay. Kula basi mwanangu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Mam.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Nini hao?
E Baba, e Baba, e
Nasikiaje?
Peleka peleka.
Baba, pokea sifa.
Peleka au ni
E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa.
Amen.
Bwana asifiwe Tunji.
Amen.
Habari ndugu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Habari, habari. Bwana asifiwe.
Nzuri. Amen. Amen.
Amen, amen.
Nanyi mmekuja wakati mbaya kweli. Sasa najua nilikuwa nataka kwenda town. Sijui kama naweza enda na nyinyi wache huko mbele mbele huko.
Sisi tumeona tukuje. Usaidizi wa Roho Mtakatifu ametuelekeza leo tulete ushirika hapa kwako, tukaweze kuweka maombi ili baraka za Mungu zikaweze kumiminika mahali hapa.
Lakini najua nini? Najua wakati mwingine okay, subirini. Dakika kidogo tu.
Nikuulize, mama yuko wapi?
Mam. Mam ana wiki 2, aliondoka juzi. Ngojeni tu kidogo. Sawa?
Wako wapi?
Eh?
Wako wapi?
Hao watu hata wanatuchezea akili. Unajua wamesema nini? Eti wako hapo kwa shirika mpaka saa 4 usiku.
Saa 4.
Saa 4. Hapa mimi nakwambia hawarambi kitu.
Na wakusema.
Hawarambi kitu. Unaona kile kitu tutafanya? Kile kitu tutafanya. Sisi mimi nakula huku, unakula, tunakula. Tunamaliza.
Sawa.
Mimi nakula. Nakula kufikana kuna wabangaiza. Ngo sawa?
Panguze. Kuna mambo huko. Panguze. Enda.
Umeenda kufanya nini huko?
Kuna kitu nilikuwa na sijui kama nimeenda. Oh, kuna kitu nilikuwa natengeneza. Natengeneza huko nyuma.
Mama ako wapi?
Mama alitoka hapa juzi. Sasa ana wiki 2. Ana juzi kutoka juzi.
Oh. Sasa mimi nasikia kupata kikombe ya maji.
Maji. Wacha niwaambie kitu kimoja. Kama unaenda shirika kwa watu, ufanye nini?
Kweli.
Mseme.
Lakini tunakumbuka kwa kina Wangechi tulienda by surprise. Tuko tumesema.
Mimi niliambiwa mapema.
Wewe uliambiwa mapema?
Kweli.
Sasa sisi hatujaambiwa. Sisi hatujaambiwa. Ngojeni kidogo tu. Ngojeni kidogo. Kidogo tu. Mama. Unaona saa hii?
Wanafanya nini? Wanafanya nini?
Si wako hapo tu niwasimama. Si wapati hata kiti. Wako hapo.
Wanasemaje sasa?
Wako hapo tu.
Hawaendi?
Waende wapi?
Mpaka saa 4.
Nakwambia sasa mimi tumalize, wakibaki hapo wabaki kavu. Kuna kwa kitu.
Ile kitu tutafanya, hatuwezi mngojea amekaa huko sana. Wacha tukaweze kuomba, sisi tumekuja ushirika huku, tukaombe Mwenyezi Mungu naye atatenda. Biblia inasema ya kwamba mahali popote mnapoenda mkaribishe mnene baraka. Wacha tuombe Mwenyezi Mungu akaweze kutenda makusudio yake. Wacha tukaweze kuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuacha mbele zako tunakushukuru, tunasema ni asante.
Haleluya. Asante
Tazama Jehova jinsi ambavyo tumekuja mahali hapa. Tumekaribishwa Jehova, tumewekwa nje. Baba, wewe ndio unajua makusudi haya. Tunatangaza Jehova nguvu zako. Tunatangaza Jehova tushuke mahali hapa.
jina la Yesu.
Wewe ndio unayojua minyororo ambayo imekamata huyu mshirika.
Katika jina la Yesu.
Baba, tunasema mfalme wa wafalme, ukaweze kumfungua, ukaweze Jehova kuondoa vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Baba, tunaitisha moto kutoka juu mbinguni. Tunaitisha moto kutoka juu mbinguni. Wacha moto ushuke.
Unasikia fire?
Shuke sasa.
Kwani moto?
Wanasema fire. Kwani nyumba inachomeka? Kwani nyumba, enda ukaangalie.
Ngoja mali, ngoja mali.
Enda, si ukimbie nyumba isiwe inachomeka.
Wacha moto ushuke. Sema fire. Sema fire. Sema moto.
Mimi nasikia moto.
Unakula.
Mimi nasikia moto moto tu.
Ulikuwa unakula.
Chakula. Kula.
Mchoyo huyu.
Nimebadilika sana.
Kama hii ndio uokovu.
Acha ukae.
Hii uokovu.
Huko kanisani siji tena. Nyinyi mnakuja tu kushirika chakula hiki, mtakula watu wangapi hiki?
Hata maji ya kunywa huwezi patia watu.
Hakuna maji.
Huku na milima mingi.
Ninawafundisha mkiwa mnakuja ushirika, mkuje ushirika kwa mmeongea.
Haya. Mungu atusaidie, Mungu atusamehe.
Mwiba.
Ah, ndio Simba.
Unajua wewe una urefu tu lakini wewe unifiki akili, unifiki ukubwa. Unajua hilo? Eh?
Ah, silijui hilo.
Ulijui?
Hai, wapi?
Mkubwa wako nani?
Si ni Bwana Simba.
Si ni mimi sasa?
Eh, wewe.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Unajua hapa nyumbani sasa kumeanza kuwa na kelele. Wewe shuleni unaanguka sana. Unajua shuleni umekuwa namba ngapi sasa?
Ah, 45.
Watu ni wangapi?
Out of 45.
Na unaongea tu kama unajisifia kabisa. Unajua huko kuanguka. Huo ni kwa mwisho sasa. Yaani wewe sijui kama hey, wewe sijui kama wa familia hii kweli. Eh? Mimi enzi zangu nasoma, mimi nilikuwa nakosa miezi mitatu. Nakosa miezi mitatu shule. Na tena nikienda ninaenda nimekosa kama mitihani mitatu miwili. Unaelewa? Na nikifanya mtihani hivi natoka namba 1. Umenipata?
Namba ngapi?
Namba 1. Hapa.
Kile mnayo.
Wewe bure kabisa. 45 45 huko kuanguka. Huko ni kuanguka. Tena unaongea unajivunia mwanaume wewe. Wacheka nini?
Hiyo kali hiyo. Hiyo ni kali sana hiyo.
Wacheka nini sasa?
Miezi 3 unakosa shule. Hapo ukiingia kufanya mtihani unakuja nambari ngapi?
Namba 1.
Moja.
Angalia bongo hii.
Hii bongo kweli lipo. Kaka. Sasa niulize swali. Unakuja nambari 1. Sivyo?
Si ndio? Hapa akili inafanya kazi.
Unafanya kazi gani wewe? Nani hakujui huko? Kazi yako gani? Kazi yako unafanya kazi gani hapa?
Wewe unajua unafanya kazi gani?
Ah, sio unaosha vyoo. Wewe mwenyewe bawabu. Na unalindia watu mageti huko. Alafu bado unakuja kujisifia hapa na nambari 1.
Ngoja nikwambie wewe, sikiza usikose adabu. Ngoja nikwambie kitu. Matusi hayo. Mimi ni mkubwa wako ujue. Matusi hayo. Matusi hayo. Mimi naosha choo si kwamba mimi nikupenda kwangu, mimi nilirogwa. Lakini wewe haujarogwa wewe. Wewe unaanguka kwa sababu gani wewe? Mama anataka kujua unaanguka kwa sababu gani?
Ah. Mwenyewe pia mimi na mimi nilirogwa kaka. Hujui? Aliyekuroga wewe, pia na mimi ameniroga mimi.
Wasema nini wewe?
Hata mimi nimerogwa. Tuko familia moja, pia na mimi nimerogwa.
Yaani wewe unakaa kumbe unakaa ujinga mwingi wewe.
Kaka, si nimerogwa.
Sitokushauri tena wewe. Mama anateta kila siku nikushauri wewe kwa sababu upiti kitu. Sitokushauri tena mimi.
Sasa unanishauri aje kaka?
Wewe
mwenyewe hauna chochote. Unataka niingie kwa shimo ambalo wewe mwenyewe uliingia, si ndio? Niwe naosha vyoo kama wewe.
Sasa wewe umekuwa Wewe umekuwa 45, wewe ndio utaenda wapi?
niwe nalindia watu.
Wewe ni mwanzo ni jua, hata jua kali ni fadhali. Wewe mrogwi.
Wacha niende nishauriwe huko kwingine. Lakini wewe unishauri, nikuwe babu kama wewe. Ah, brother tulia hapo. Utulindie mlango, ulinde nyumba, ulinde huu mji. Kusibiwe, si ndio?
Oh, nimerogwa. Umerogwa wewe? Umerogwa kushinda mimi wewe? Wewe mrogwi. Na akili za nani wewe?
Hey sweetheart, how are you doing?
Hello.
Hi, unanisikia?
Oh, niko mzuri tu mimi nashukuru.
Oh, how are you doing?
Eh? Simama mahali kwenye network zinakatakata sikupati kabisa.
Nauliza unaendeleaje?
Ah, mimi mzima tu sijui wewe.
Oh, you cannot hear me?
Sikupati kabisa. Kama mahali kwenye network inakatakata kabisa sikupati kabisa.
Oh, so I was asking, are you free this weekend? Baby, nauliza kama uko free hii weekend, Saturday.
Mimi niko nini?
Oh, so I wanted us to go for an outing.
Mimi nimekwambia kaa mahali ambapo kuna network. Wewe tunasumbuana mbona? Kaa mahali kuna network, panda hakuna mti hapo mahali.
Nakuuliza. Nataka tuende outing this Saturday. Uko free?
Ehe, sasa nakupata.
Nauliza, uko free Saturday nikupeleke out?
Sasa wewe mbona sikuelewi? Unasema nini?
Twende out. Nikupeleke mahali. You have fun.
Oh, nipeleke mahali.
Yes. Aya, so I'll come pick you up, right?
Pick up.
Nitakukujia.
Oh, utanikujia.
I'll come pick you up at home.
Simama mahali kwenye network, usinikoroge kabisa. Mimi unajua unanikasirisha saa hii.
Be, unanisikia saa hii?
Yes, ndio nakusikia, lakini sasa unaongea nini wewe? Unakatakata hapo mahali, simama mahali pazuri.
So I'll come on Saturday for you, right?
Ah, umeanza tena mimi. Unajua unaniudhi mimi.
Umenikatia simu?
Hebu tunakuambia simama wewe, sijui kama atakuja na pick up. Sikia pick up, sijui pick up. Ah, utajua mwenyewe bwana. Kama atakuja akuja atanipata hapo. Wacha nikaoge, naweza kuja saa hii mimi wake.
Hey.
Hey, Pastor.
Kuna haraka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Pastor, mimi nimekuja. Nimekuja kwa ushauri. Nimekuja kutafuta ushauri na maombi. Juzi nilienda, kuna harusi mahali nilienda. Pastor, nilikula sana. Mimi nilikula chapati, maharage. Nikakula mkimo, nikakula mayai, nikakunywa soda, nilikula vitu vingi, hata mtura, nilikula vitu vingi sana Pastor. Lakini kutoka hiyo juzi tumbo inanisumbua mpaka saa hii.
Umekula hivyo vyote na umekuja ushauri. Nitakushauri kitu moja. Na kuna jambo moja nasikia roho akininenea nikuulize. Unatoanga tithe na sadaka kanisani?
Ah, Pastor, hiyo kusema kweli. Unajua mimi kazi yangu ni ile ya kuosha choo, ile hainipatii mshahara mzuri.
Sadaka?
Ah, sadaka. Ah.
Okay. Unajua mwenye alikupatia nguvu ukaenda kukula hizo vitu vyote?
Si ni Mungu?
Ni Mungu. Huyo Mungu namuombanga?
Pastor, hata kuomba mimi siombi.
Uombi. Huyo Mungu ndio nataka akuponye saa hii, na kuna mambo mengi nataka ukaweza kujua. Huku kwangu siombi maombi kama yale naomba kule kanisani. Naomba maombi extra. Maombi extra. Uponyaji unapata instant. Sema instant.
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 Ndugu yangu, uko na shida yenyewe, tumbo inakuuma. Hata kuongea nasikia hiyo ni ngumu.
Ndio, Pastor.
Ningependa ulale chini nikaweze kukuombea hayo maombi na upone katika jina la Yesu Kristo.
Hapa.
Dara hapa nikuombea hayo maombi. Usitoe viatu, wewe lala tu. Lala tu. Musa peke yake ndiye aliambiwa atoe viatu na watumishi wengine wengi kwa Biblia. Lala tu nikuombee na ujue ya kwamba ukienda kanisani unafaa utoe na upakishe ya kukula, usikule kama kisiagi.
Nilale kama hivi, Pastor.
Unakula wewe, unakula kama kisiagi.
We, Pastor.
Unakula kama kisiagi, utajifundisha kutoa. Watu wengine mimi ninashindwa kukula tu, kukula tu, hata wakumbuki Mungu, neno wasomi wanakuja ushauri. Watu kama hawa ni kuchapwa tu. Mimi siwezi hudumia watu kama hawa. Na nifuata fuata mpaka kwangu na mashauri, wanataka mashauri ya ujinga na ni ujinga yao peke yao. Saidia watu wako Jehova. Ah, dada.
Pastor uko hapo?
Niko hapa. Na umejuaje leo niko nyumbani?
Nimekuja tu kukwambia Bwana asifiwe.
Amen. Karibu kiti.
Asante.
Amen.
Haya. Pastor, mimi nimekuja nataka ushauri na maombi. Nataka Bwana. Lakini sasa wenye wananitafuta hawana kitu. Ni mahasla tu. Mimi nataka mtu ako standard ya juu, mtu ako na pesa, nyumba, gari, hivyo as in nikienda tu maisha raha tu.
Maisha raha. He, unajua aliye mbinguni ni nani?
Yesu.
Unajua yeye ndiye ako na pesa zote zenye unataka. Unajua yeye ndiye anaweza patia huyo mzee. Unajua anaweza kupatia mzee mwenye hata na fagia fagia huku. Eh?
Lakini mimi sitaki huyo mwenye anafagia fagia huku. Nataka mtu ako na gari, mtu ako na nyumba.
Swali ni moja. Unajua Mungu ndiye anayepeana fedha?
Najua.
Kama unajua hivyo, si ukubalie wenye wanakuja kwa maisha yako na uombe Mungu. Umeomba? Umeomba?
Mara mbili.
Mara mbili peke yake ndio umeanza kuona wale wanakuja hawana kitu. Hawana kitu, hawana pesa, hawana gari, hawana nyumba. Na Biblia inaongezea ikisema ya kwamba bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Wewe umetafuta Ukasema ya kwamba sijaona, nataka mwenye ako na pesa, si ndio? Kwanza nakwambia kitu moja, nitakuombea na maombi haya naenda kukuombea si maombi ya kawaida. Huku moto utashuka. Unajua ya kwamba Mungu ndio mwenye fedha zote na pesa zenye unataka, yeye ndiye anapatiananga.
Najua naenda anapatiananga. Eh.
Okay, unaamini atakupatia?
Eh, nataka mwenye ashapatiwa.
Na tukiomba saa hii akupatie. Wewe unataka ready made. Nikuombee already kwa mzungu, mzungu utapewa?
Ah, ah, sitaki mzungu, nataka Mwafrika ako na do.
Utaki mzungu. Ako na pesa.
Mm.
Nataka tufanye hivi.
Mm.
Tuombe na uende ujifundishe kuomba, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne, ukingojea. Amen.
Amen.
Ningependa ukaweze kusimama pande hii ndio nikuelekeze katika maombi. Dada, utajifundisha kuomba, ujifundishe kufanya chochote.
Eh. Eh. Eh.
Ninataka ukaweze
Eh, kwani unataka kunichapa pasta?
Dada, dada, kimsichana cheuli hizi ati ndio nimepatiwa huku kanisani wakuje huku.
Eh.
Yaani hata sijaanza kumuombea, hao ni wale wanapima wachungaji hawa. Huku kwangu wananifuata fuata mpaka kwangu ati wanataka maombi, na nikitaka kumuombea ilikuwa nimfundishe adabu. Adabu, ajue kumuomba Mungu, si ati kila saa kila saa ni kuombewa ombewa. Jifunze kujiombea wewe mwenyewe. Unasumbua mapastors hapa. Zingine hata umekuja hapa una sadaka, kuna kitu umekuja nacho. Nenda.
This is Manuel Preview.
Kama wanakaa huko, mimi nakwambia hivi. Mwanzo kama hawaendi, mimi sikai huko.
Hey, ndugu.
Ah, pasa. Uko hapo?
Niko hapa mimi.
Hiyo ni mzuri.
Yes.
Yeah, uko mzima?
Niko mzima kabisa, labda wewe.
Sasa tuko wazima. Mbona tukutembelee leo?
Yeah.
My lady?
This is Manuel Preview.
Yeah. Si nimeshukuru kukuona Pastor.
Oh, karibu sana.
Asante.
Habari mmetoka?
Sisi tunakaa Lavington na hali ya kazi Pastor.